Mombasa wako locked na 91.0 FM. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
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 Shangilia Bwana Yesu, shangwe na nderemo, haleluya. O, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Bwana, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Bwana, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
O, sifa zako, sifa zako hapa Malindi, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako. O, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Bwana, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu
O, sifa zako, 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 sifa zako. Shangilia Bwana Yesu. Lift Jesus higher. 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 Lower, Satan, lower. Lower, Satan, lower. Lower, Satan, lower. Lower, Satan, lower. We lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Somebody scream for Jesus. Oh, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Bwana, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Bwana, sifa na utukufu ni zako, e Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako, e Mungu
Maana sifa zako, sifa zako milele yote, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako. Shangilia Yesu. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Kwake Yesu dance. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Jésus, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, Jésus, luwe. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu, mfalme wangu, ninakusifu, maana wewe ni mwema.
Ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Oh, e Mungu wangu, Ninakusifu siku ya leo, ninakusifu, maana wewe ni mwema.
Ninakusifu,
Baba,
ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu mahali hapa, ninakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu, e Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, Uinuliwe. Uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Unayetupenda leo twakuinua. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Mfalme wetu leo twakuinua. E Baba uinuliwe, E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe. Mungu uinuliwe, uinuliwe. Oh, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe. Mungu uinuliwe,
Oh, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Uinuliwe Baba,
Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe.
Shangilia Bwana Yesu. Piga makofi yako kwa Yesu. Oh, Bwana wa majeshi,
Leo uinuliwe.
Uinuliwe, Baba.
Uinuliwe. Uinuliwe, uinuliwe.
Oh, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Baba uinuliwe. Mungu uinuliwe.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe. Mungu uinuliwe.
Inua mikono yako kwa Yesu. Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono yako sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Waliomkataa wanamrudi, yeye ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Waliomkataa wanamkiri, yeye ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Kila ulimi utamkiri Bwana Yesu, yeye ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Leo inua mikono useme ni Bwana.
Anza vile.
Ndio hapo sasa, ndio kama ndo tumeanza, lakini ndo tunashika kasi.
Ehe. Kwa hivyo kama kuna watu walikuwa wanasinzia sinzia hivi.
Hakuna, tunaamka.
Nimeona.
Tuwataje?
Nitawataja mimi naona.
Kabibi Dot.
MCA nzima sijui ameenda wapi.
Ndio hapo sasa, kuna watu ambao walikuwa wanasinzia hapo sasa.
Mama Nice. Alafu kuna huyu mama anaitwa Jenerali.
Mama Jenerali,
Alikuwa amesema yeye hatalala. Sijui kumeendaje endaje.
ndio hapo. Yafaa watupigie simu tu, tuna uhakika kuwa wao wako macho.
Tunataka kujua sasa kama watu bado wamelala ama wamelala ama wameamka.
Wameamka. Wako macho ama wako nini?
Ama wakorere.
Wako wewe sasa.
Naam, ndani ya Mkesha on Air ndo hashtag. Kumbuka unaweza kutupata moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook, pale tuna stream live 97.1 ama Lulu FM 97.1 ndo Twitter page ama Facebook page. Twitter ni @LuluFM Radio, Instagram @LuluFM97.1. Unaona hata mimi nimechangamka angalau.
Kabibi kabisa. Kabibi Doti ashatuma jumbe, amesema niko live eti nisinzie halafu iweje? Mkesha hoye.
Oh yeah.
0727499744 ndio nambari ya kutupata kwa sauti. 0727500511 ndio nambari ya kutupata kwa jumbe fupi. Unatupata ukiwa wapi? Tumefika katika masaa haya zimesalia dakika 26 itimie saa 5 usiku, ikiwa ni Ijumaa tarehe ni 2. Nilikuwa nafikiri tumefika saa 6, sawa. Bado ni Ijumaa, mwezi ni wa Agosti mwaka 2019. Tunasema ni Kesha On Air Edition 2. Last year ilikuwa hapo Julai, lakini hivi sasa tunaifanya hii leo, na tunasema Mungu azidi kushuka zaidi na azidi kutuonekania katika ile mahitaji ambayo sisi wote tunazidi kutuma kupitia kwa jumbe fupi na pia kuwasiliana nasi kupitia Facebook page, Instagram, alafu pia na nambari yetu ya simu.
Kumbuka mada kuu hapa ni the fear of God, kwamba tunaomba tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunafanya, tunatenda kwa njia moja au nyingine, tumejisahau, tumefika pale tumesahau kwamba kuna huyu Mungu ambaye ndio mkuu zaidi.
Yes.
Kwa hivyo hii leo ni ombi letu kubwa kwamba tukimaliza hii kesha tuwe na hofu ya Mungu, na kisha Mungu ataweza kurudisha yale yote ambayo tulikuwa tumeweza kupoteza. Na unategea Lulu FM kwa sasa, iwapo ndio unafungulia redio yako, ni Mkesha on Air ndo hashtag. Unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari SMS 0727500511, nambari ya simu 0727499744. Halo rafiki. Halo rafiki.
Halo.
Naam.
Kombe wewe kutoka Mwemani Malindi.
Haya, kombe wehu. Ehe.
Eh.
Haya, zungumza nasi.
Mimi unajua hofu ile hali ya kumwogopa Mungu bwana. Unajua Mungu huwezi ukamwogopa kwa maneno ama kwa nini, lakini ni matendo.
Ehe.
Matendo yawe mazuri
Mhm.
na pia kuishi vizuri na mtu, kwa sababu ukisoma katika Biblia anasema huwezi ukampenda Mungu ikiwa yule jirani yako una chuki naye.
Kweli.
Unaona?
Ehe.
Sasa kumwogopa Mungu ni kwanza sisi wenyewe tuwe tunaishi tukipendana, tukipenda majirani zetu, tukipenda washirika wetu ambao tunaabudu sote, unaona? Na lengine kusaidiana. Unasaidia, usiseme huyu ni nani, hata kama humjui.
Mhm.
Ile hali ya kusaidiana sasa na kuombeana mema, ile ndo njia mojawapo ya kumwogopa Mungu.
Mhm. Mhm. Naam.
Ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana kombe wehu huyu ni wa kwetu kabisa huyu.
Sawa sawa, shukran sana. Ehe. Kwenu ni wapi vile?
0727499744 kombe wehu.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni kaunti ya Kilifi.
Kaunti ya Kilifi wapi? Unajua kuna maeneo mengi.
We?
Maanake nasikia kuna Ganze. Nasikia waambia ushafika ni pale tu ukipita ule mlima. Ndio hapo.
Ni hapa hapa.
Aise, tulienda masaa 3.
Ehe.
Lakini kila ukiuliza naomba ni hapo tu ushafika.
Okay.
Bora pawepo na mlima na kuna taa juu.
Bora pale pana mlima. Ukiona mlima tu ushafika.
Napata hapo ujumbe wa Rachel. Rachel anasema kwamba sauti za wanaume hazisikiki jamani, imbeni.
Ela, wanaume wapo.
Anasemaje? Anasema imbanifu wasikire. Haya, wanaume hawasikiki, tutawasikia sasa hivi.
Tutawasikia wakiimba.
Haya, mwingine ni Gladys hapa anasema huyo Salome yako live. Big up sana. Yuko juu.
Oh.
Anajijua mahali popote alipo.
Ah, okay.
Haya, Mwingine anasema kwamba niko ndani Powerful Worship, anaitwa Joy Malemba. Hawa ni watu wa Mombasa, hawa watu wa Mombasani wako ndani ndani kabisa.
Amen. Karibu sana Mombasa.
Nikiangalia pia kwenye mtandao wa Facebook wengi wanazungumza. Kumbuka ukurasa ni Lulu FM 97.1. Halo rafiki. Halo rafiki. Naam, tunazungumza nani kutoka wapi?
Ni shabiki mgeni Geoffrey kutoka County 001 Mombasa,
Ehe, upande gani huo?
Wapi kabisa?
Kisauni. Tunawapata vizuri, tuko pamoja.
Okay, shukran sana. Yaani hata ukisikia sauti utajua hakulala.
Hajalala. Na amsha majirani wengine, aongeze vyombo.
Unajua waweza kupata usingizi mangamngamu, unajua usingizi mangamngamu. 0727499744 0727500511.
Anasema hai Lulu, mimi ni Moses Masha nikiwa Mombasa, nategea mkesha nikiwa peke yangu kwa nyumba, sijapata mwenzangu, lakini niko kwa harakati hiyo, niombeeni na pia nawaombea mkesha wenye baraka tele tele.
Amen.
Anasema pamoja kwa mkesha mpaka che Eliud Mabonje, Lewis Kadere by the nickname Kalego kutoka Mwele ya Chonyi, mji mkubwa kwa Jenza, shabiki mgeni, napongeza kipindi. Mkesha hoye!
Oye.
Niombeeni kesho mpango wangu wa pesa ufaulu Katana Bahari Forwarders Mariakani. Haya, tutamuombea mpango wa, lakini bora iwe ni pesa ya halali. Anasema Lulu, matatizo katika ubavu wangu kwa kulia na nina maumivu makali, nimeenda hospitali nikapimwa, lakini hakuna kitu, hata nikapewa dawa za alsa. Sasa maumivu yazidi na nikipimwa hakuna kitu. Tafadhali naomba mniombee. Boniface anasema mimi niko na shida ya tumbo, niliolewa but sijapata mtoto. Shabiki mgeni kutoka Marafa anapongeza kipindi na pia anahitaji maombi. Kila nikipatana na mvulana tuoane tunakosana na kuachana. Mkesha hoye!
Oye.
Niko ndani mpaka che babake Claudius kutoka kwa Kadogo 002 anasema Hilton Ngala aka hashtag 22277 Daktari mkorofi. Nawaomba mniombee nipate kazi. Sasa akiwa daktari mkorofi atapata kazi?
Amejipa jina mwenyewe,
Jina lile alilolipatia inabidi tulibadilisha.
amejipatia jina lake mwenyewe.
Inabidi tulibadilishe.
Unajua kuna majina mengine pia hayana hofu ya Mungu.
Kabisa. Alfred Chireri kutoka Ribe Mitsajeni, napongeza kipindi. Let God be praised and people return to him.
Amen.
Anasema praise God, nategea kutoka Watamu PAG, na watakia kesha njema yenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napongeza kipindi, mkesha wenye baraka nyingi tele, na Mungu ambariki mchungaji pamoja nanyi nyote. Shabiki mgeni Dora nikiwa Mtwapa anasema shabiki mgeni Pastor Hilary Mavueni, napongeza kipindi. Anasema halo watumishi wa Bwana, bibi yangu ana fibroids, natafuta pesa kufanya operation, niombeeni. Moses kutoka Magarini. 0727 500 511 nambari ya jumbe fupi 0727 499 744. Lakini katika awamu hii tunataka tuingie katika kipindi kingine, kipindi ambacho tunakiita Restoration. Restoration, na tuko na mchungaji ama Bishop Mwadziwe ambaye atatuingiza katika kipindi hiki kwa masaa haya ili tuweze kujua zaidi Mungu anataka tusikie nini kutoka kwake katika awamu hii ya Restoration. Bishop,
Asante, nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao Bwana ametupa.
karibu sana. Amina.
Amina.
Kwanza nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Matiko ameongea habari ya toba,
Yes. Yes.
na pasipokuwa na toba hapana kumcha Mungu.
Yes.
Mimi nasema mahali pa urejezo, restoration. Urejezo ni nini?
Yeah.
Urejezo, kuna mahali ambapo mtu fulani ameondokea yale maadili yaliyo mema na akapoteza vitu ambavyo alikuwa yuko navyo, aidha vya rohoni, mali ama hata vya mwili. Na kwa sababu amepoteza, hana njia yoyote ya kupata isipokuwa kwanza kujijua yeye ni nani. Mwanadamu anapojitambua yeye ni nani na kujua Mungu ni nani kwake, anapata ufahamu wa kutosha na kujua kwamba bila Mungu mimi si chochote. Watu wengi wamejidanganya siku ya leo kwamba mimi natosha, lakini hakuna mtu anatosha dunia hii, kwa sababu isipokuwa Mungu amekuwezesha, yale mengine unafanya ni kazi ya bure.
Sasa kuna kitabu hapa ambacho nataka nisome na wewe, Yeremia 17:14. Biblia inasema maneno haya kwamba ukaniponye Bwana nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe ninaye kusifu. Roho Mtakatifu, soma na neno lako sasa. Nena na wote ambao wananisikiliza usiku huu. Maneno ya kinywa changu yawe yako, wala yasiwe yangu. Ninakushukuru kugusa maisha ya watu wengi na kuwarejeza katika mpango wako mwenyewe. Na uhimidiwe sasa. Kwa jina la Yesu nimeomba, na sote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye uko nyumbani umekaa na mwenzako karibu, na hapa studio pia, kila mmoja mpe mkono mwenzako, mwambie ni wakati wa urejezo.
Ni wakati wa urejesho.
Haujamwambia?
Ni wakati wa urejesho.
Sijasikia.
Ni wakati wa urejesho.
Mwambie tena.
Ni wakati wa urejesho.
Haleluya.
Amen.
Kama una pumzi sema amen.
Amen.
Biblia, Yeremia anaambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu, na katika moyoni mwake, kwa sababu kuna jambo limetendeka. Israeli imemtenda Mungu dhambi. Israeli imechukuliwa mateka, iko kwa Nebukadneza mfalme wa Babilonia. Ni kweli kabisa wameona mambo mengi, lakini sasa kwa sababu Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu anajali, anahusika na maisha ya watu wake. Yeremia ameshatoa toba mapema, ameomba, ametubu kwa niaba ya Israeli, ametubu kwa niaba ya watu wa Mungu ambao wameangamia, wameondokea maadili ya Mungu, wameondokea amri za Mungu, wameziacha sheria zake, wameondokea hukumu zake Mungu, ambazo hukumu zake ni njema, zasaidia mwanadamu. Sasa Yeremia akiwa ni nabii wa kulia, Biblia inamuita kwamba Yeremia was a crying prophet. Yeremia alikuwa anatoka na machozi kila wakati anapoangalia Israeli, anapoangalia Yuda, anapoangalia mtu ambaye anamjua Mungu anaangamia. Yeremia alikuwa analia. Ndio hapa ndani ya moyo wake, nataka niamini kwamba kwa kilindi cha moyo wake Yeremia anatokwa na machozi haya ndani ya moyo wake na hukumu zote, baada ya kwamba ametubu. Sasa anamwambia Mungu, Bwana, niponye mimi nami nitapona,
Hallelujah.
uniokoe nami nitaokoka. Nipe nafasi Bwana katika mambo haya ambayo nayapitia. Yanaweza yakawa ni wewe mwenyewe binafsi, kunayo mambo unayoyapitia umeyaona ya kwamba ni magumu, pengine ni ugonjwa unakusumbua, ugonjwa wa kijamii. Kuna magonjwa mengine yanapitiliziwa kwa watu. Wewe unaona kwamba sina uwezo wowote, lakini Yeremia anakwambia niponye nami nitapona. Unaposema na mimi Mungu na kunirehemu na kunihurumia, Bwana nitapona.
Yes.
Na anaamini kwamba Yeremia akipona, siyo yeye tu peke yake, lakini kizazi chake pia kinapona,
Hallelujah.
nyumba yake inapona, taifa linapona. Kila ambacho kinakuwa ni kigumu, Yeremia anaamini ya kwamba kitamwondokea. Anasema kwamba niokoe Bwana nami nitaokoka. Wokovu si mawazo tu peke yake, bali wokovu wa kweli unatoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Yes.
Wokovu sio maneno, wokovu sio kuzungumza, wokovu sio kurukaruka. Asanteni, praise and worship team.
Amen.
Amen.
Tumerukaruka, tumeimba, lakini huo sio wokovu. Wokovu ni wa roho.
Amen.
Mwanadamu anapookoka ndani ya moyo wake, kila analolifanya limeokoka, kila anachoweka mkono wake juu yake kimeokoka, maneno yake yameokoka, matendo yake yameokoka, mawazo yake yameokoka.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Yaani yule mtu ni, what do I say? He is pure from the mind to the heart. Ni msafi kutoka ndani ya moyo, amini kwenye akili mpaka ndani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameitisha, Bwana niokoe. Jamii, nimetoka mahali ambapo nilikuwa namwambia mchungaji Wanji, Nimetoka mahali ambapo ukiongea habari ya jamii, mchungaji analia, askofu analia, wazazi wanalia, jamii zimeenda vibaya. Na nataka niseme kwamba kwa sababu jamii ziko vibaya, hata kanisa la Mungu liko vibaya.
Kweli kabisa.
Sijui nirudie, sijui nirudie.
Kweli. Rudia, Pastor.
Rudia.
Nirudie.
Rudia, Bishop.
Rudia, Bishop.
Nirudie.
Rudia, rudia.
Rudia.
Kwa sababu ya jamii vile ilivyo leo, utakuta askofu ametengana na mke wake, mchungaji analala anaangalia mashariki na mke wake anaangalia magharibi, wanacheka wakiwa mgeni amekuja, akitoka mgeni fujo. Sasa hiyo roho hiyo ikitoka nyumbani ikiingia kanisani, Mungu hatembei.
Kweli, Bishop.
Kweli kabisa, Bishop.
Hakuna chochote ambacho kitatendeka wakati ndani ya nyumba kumejawa na fujo. Jamii ikiwa sio moja, hata ile jamii, kwa sababu ni jamii ziungane ndio ziitwe kanisa.
Kweli.
Kanisa ni muunganiko wa jamii nyingi, zinapokuja pamoja zinafanya mwili wa Kristo. Lakini ili kuwe na nguvu ndani ya kanisa, ili Mungu achukue usukani, ili Roho wa Mungu atembee kanisani, tunahitaji jamii zote ziwe zimepona.
Yes.
Watoto wanaheshimu wazazi wao.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mke anajisubmit kwa bwana wake, anajitoa kwa mume wake. Baba naye anapenda mke wake. Wale watoto wanapokuwa wakiona baba na mama wako sawa, wanajua hii jamii tunayofuata na mambo yao yanafuatana nao.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ili tuwe na urejezo wa kutosha, mimi naona kwamba kwanza Yeremia alililia jamii ya Israeli, maana yeye alikuwa Mwisraeli. Tuokoe Bwana, tutaokoka; tuponye Bwana, tutapona. Vivyo hivyo pia jamii zetu siku ya leo zinahitaji kupona na kuokoka, ili watoto wajue sehemu yao ya kufanya, wakina mama wajue sehemu yao ya kufanya, na wakina baba wajue sehemu yao ya kufanya.
Amen.
Kila mmoja achukue majukumu yake ndani ya nyumba ya Mungu, na urejezo wa kweli utapatikana.
Amen.
Uponyaji wa kweli utapatikana.
Amen.
Badala ya kwamba watu wangekuwa wanalia, kutakuwa na vicheko nyumbani. Kwa nini?
Amen.
Watu wote ni wamoja, watu wote ni wamoja. Kanisa nimesema limeangamia. Kanisa lina shida kwa sababu washiriki ama wale ambao ni wawe pale wana tabia ya kugeuza makanisa, kanisa moja hadi kanisa moja. Hapa hakuna Mungu, pale pana Mungu, pale pana Mungu, pale hapana Mungu. Mwenye shida si mchungaji, mwenye shida ni wewe.
Yes.
Mwenye shida si mchungaji. Mchungaji anafundisha kulingana na uwezo wa Mungu aliyompatia. Kile ambacho Bwana amemfunulia anakitoa, lakini wewe kwa sababu una roho ya ukahaba, tena ukahaba wa kiroho.
Kuna ukahaba wa kiroho.
Ndiyo, wale ambao wanatoka maeneo kwa kanisa kanisa kanisa, ndani ya mwezi mmoja amemaliza makanisa 4, anamtafuta Mungu. That's spiritual prostitution. Huo ni ukahaba wa kiroho. Lakini naomba usiku wa leo Mungu aiondoe hiyo roho, watu wakae chini ya wachungaji wao,
Shindwe.
Amen.
wamsikie mchungaji akihubiri, ili maisha yao ya kiroho yakathibitishwe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya! Kwa sababu isipokuwa wamekaa watoto wana wa Mungu kumsikiliza Mungu anaongea nini na kujua huyu ni baba yangu wa kiroho.
Amen.
Nikawa nafundisha mahali kasema kwamba mchungaji ni wa mwisho kuvuta pumzi za mtu aliyekufa.
Mm. Mhm.
Nataka nikae vizuri niwaambie.
Kaa vizuri, Bishop.
Mchungaji, babangu alikufa, mimi ni askofu, lakini alikuwa na mchungaji wake. Aliposimama auliza, Bishop yuko wapi? Naambia niko hapa na kuangalia, lakini yeye ndio akumbusha kusema kwamba udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, majivu kwa majivu.
Mm.
Harufu ya baba yangu ya mwisho aliivuta yeye.
Mm.
Ha?
Kimya kingi hapo.
Kimya kingi, eh?
Mm.
Yeye ndio wa mwisho. Harufu ya baba yangu aliivuta yeye. Kisha ili aonyeshe Kwamba yeye ni wa mwisho, ni wa muhimu sana, akachukua mwiko, shepe, akamchukua mchanga, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio akamwita Bishop Mwaziwe, Bishop Mwaziwe, njoo hapa, chukua mwiko na wewe ufanye hivyo kwa baba yako, maana wewe ndio mtoto wa kwanza. Nikachukua nami nikasema, lakini wa mwisho wa kwanza ni nani? Mchungaji wake. Biblia inasema ya kwamba watoto wa Efeso 6:1, watoto waheshimuni wazazi wenu katika Bwana.
Bwana.
Hiyo ndiyo haki.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo haki. Na ili kanisa letu likapate urejezo, Baba akajulikane kuwa ni Mungu wa kanisa. Sharti kuwe kuna mwanadamu ama mtu ambaye ameokoka anamutii aliye mbele zake, mwana wa Mungu. Tunatafuta urejezo, una kazi ya kupata. Tunataka urejezo, kuna mambo ya kufanya, kuna mambo ya kujikataa, kuna mambo ya kunyenyekea mbele za mtu. Na nasema hivyo kwamba kunyenyekea sio utumwa. Kunyenyekea sio kwamba huna elimu. Kunyenyekea sio ujinga. Kunyenyekea ni kwamba sio kwamba baba wewe una hekima ama uko juu yangu kidogo tu, kwa hivyo najitoa mbele zako kwamba ukanifundishe nikapate kuendelea. Kwa hivyo kanisa ili likaweze kuwa kanisa, ili likaweze kuwa kanisa na likapate urejezo wa sawa, sharti kanisa kila mtu akachukue sehemu yake.
Amen.
Taifa lolote lisilokuwa na Mungu ni taifa ambalo linakufa.
Yes.
Amen.
Ha?
Kweli.
Taifa lisilomwogopa Mungu ni taifa ambalo linakufa. Na ndiyo maana watu wanalia vilio vingi sana. Ni kwa nini kwa namna hii leo? Ni kwa nini shida hii zote? Shida hazikuja kwa sababu Mungu anataka tuwe na shida. Shida zimekuja kwa sababu mwanadamu mwenyewe alichagua shida. Mwanadamu alipoanguka kwenye bustani ya Eden, alitafutia magonjwa, alitafutia matatizo, wizi ukaingia, ujambazi ukaingia, kuuana kukaingia. Leo jamii utakuta baba ameua kila mmoja, mwisho amejifunga, amejiua yeye mwenyewe. Si kwamba ati ni mapenzi yake, hapana. Ni kwa sababu taifa halimpendi Mungu. Na mimi nataka niongee kwamba viongozi wetu katika taifa la Kenya wamjue Mungu.
Amen.
Wamjue Mungu si kwa maneno, lakini wamjue Mungu kutoka ndani ya mioyo yao, ili taifa hili likaweze kupa na urejezo wa Mungu. Hata hayo mafuta tumepata yanaweza potea yote.
Yes.
Ha?
Kweli.
Yanaweza potea. Vitu vingi vinaweza kuangamia kwa sababu hatuna ukweli wa Mungu ndani ya mioyo yetu.
Yes.
Lakini kama rais wetu angesikia haya maneno na yale ambayo wanataka kuongea huko na huko kwamba kuwe hivi, si kanisa hivi, wawache hayo, waambie kanisa mtuombee na mtusaidie ili tukapate nafasi ya kumjua Mungu, tukamche Mungu wetu. Taifa linalomcha Mungu ni taifa ambalo linapiganiwa na Mungu.
Yes.
Amen.
Magonjwa hayaonekani kwa maana Bwana mwenyewe anatawala.
Yes. Yeah.
Yule the biggest healer, yule mponyaji mkuu akiwa anatamalaki, jamii hazina shida.
Yes.
Mambo ya kansa hayatakuwako, mambo ya diabetes hayatakuwako, mambo ya high blood pressure hayatakuwako, mambo ya kidney problem hayatakuwako, mambo ya liver problem hayatakuwako.
Kabisa. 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 Kabisa.
Wakati kila mmoja amemcha Bwana, amechukua maisha yake, amemwachia Mungu, kuna vitu tutaviona usiku na mchana, na kila lazima kwamba hakika Mungu yuko. Yuko kwa nini? Taifa linamcha Mungu.
Yes.
When there is a fear of God, wakati hofu ya Mungu ndani ya taifa, tunaenda mbali.
Yes.
Amen.
Wacha niseme kitu kidogo cha kuatiku. Muislamu anaomba mara ngapi kwa siku?
Mara tano.
Mara tano. Na Mkristo je?
Ah.
Asubuhi, mchana na jioni. Mara mbili. Mara mbili akiamka. Hamna labda mara moja.
Jioni.
Mwingine mara moja akiamka tu.
Jumapili.
Tena maombi ya pesa 8 ama ya peni na ndururu. Baba nakushukuru nimeamka naenda. Amen.
Na nimetoka.
Hakuna, yani hakuna ule wakati wa mtu, lakini mwambie kwa kazi yake. Atatoka saa 11 afike ofisini saa 12 asubuhi.
Kweli.
Mm.
Mara atakana saa 12. Lakini kwa sababu hakuna hofu ya Mungu, Wako tayari kujipeana wakati wao mwenyewe kwa kumpatia Mungu wakati wa kutosha?
Mm.
Hakuna. Viongozi wetu hawataenda kanisani. Wako na matatizo. Nilikuwa nacheka wakati mwaka juzi. Kanisa ombeni, wachungaji ombeni, wachungaji ombeni, mambo ni mabaya, tunaomba. Wachungaji ombeni, mambo ni mabaya, tutaomba ndio. Lakini je, wewe hofu ya Mungu kwako iko wapi? Umekaa unamjua Mungu, unajua kwamba wewe unatokana kwa Mungu, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaishi dunia hii ambaye ni wake mwenyewe binafsi.
Yes.
Tunaishi kwa maisha kukopeshwa, na mwenyewe akikubali akiachukua ni basi, tunalia. Wachonyi wataimba nyimbo zao, Warabati wataimba nyimbo zao, Wataita watalia kikwao, Wajaluo watalia kikwao, kila mmoja alia kikwao, kila mmoja oh, sijui umeenda wapi. Hajaenda, hajaenda. Ni kwa sababu kule kumcha Mungu, mimi naona mauti, dhiki imekuja kwa sababu ya dhambi, lakini tumetubu pale kwa dhambi tukaondoka. Naomba Mungu sasa aturejeze. Wewe mtu akurejeze, jamii yako arejeze, yani upendo wa Mungu uwe ndani, kuwe na msamaha, kuwe na kukubaliana, kuwe na uponyaji, uponyaji wa kweli, uponyaji ambao umetokana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa tunataka urejezo, na Mungu yuko tayari kuturejeza. Na hivi sasa naongea, baada ya dakika 15 ama 20 Kenya inaregeshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunarudi kwa sababu Mungu ametukubali.
Yes.
Kilifi County. Na naongea hivi, hii nishafanya zamani. Nishafanya zamani. Wakati wanajenga ile stage pale, palikuwa pana ukora mwingi sana Municipal Council. Mwingi, wafanyaji kazi hawalipi mishahara. Wakaja wakaniambia tunateseka, nikamwambia niko na nyinyi. Kawaambia njoni kwa hall pale nini pale hapo stage. Kuna National School pale. Kaambia njoni hapa siku 5 tu hii tuombe. Tukaomba. Siku ya mwisho wakanialika ile town hall. Wakaniambia njoo hapa town hall, tunataka tuombe. Nikanyosha nikamwambia bwana town clerk, unataka niombe? Akasema omba. Uko tayari niombe? Nikanyosha mkono kwa mlango akasema kila mtu ambaye ni mfisadi pale ndani afutwe kazi. Wa kwanza kuondoka ni town clerk.
Yes.
Yes. Alienda. Na wengine mambo yakapata uvivio. Kwa nini? Wakati Mungu amehusishwa anarudisha.
Amen.
Wakati Mungu ameitwa anaregesha.
Amen.
Na siku ya leo sio tofauti. Uchumi wetu, tuna mali nyingi, lakini watu hawajibiki na mali za Kenya. Hawajibiki. Hawajibiki. Nilikuwa nasoma hadithi kwenye mtandao leo, jana, sasa nafikiri jana ama ni leo. Soma mtandao, kwenye mtandao. Wanasema Kilifi County shilingi bilioni 3.5 hazijulikani ziko wapi. Ni nini hiyo?
Fisadi.
Eh?
Fisadi.
Si ufisadi huo? Tunaishi na wafisadi, na sisi pia tunazaliwa katika ufisadi, tunaishi na ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaishi mahali kwa kupotea kwa sababu wakuu wetu wanakataa kutoa hesabu, wanakataa kuambia watu ukweli, hawatembei katika unyofu wa mioyo yao. Wao hawatembei katika kutokuwa na kujipenda kibinafsi. Viongozi wetu wanachoyo, lakini Mungu atusaidie usiku wa leo.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu atusaidie usiku wa leo.
Mungu
Mungu atusaidie usiku wa leo.
Mwambie tena.
Mungu atusaidie usiku wa
Tena, Bwana aturudie
Tena Bwana aturudie
ili nchi yetu na kaunti yetu ikaweze kupata uzima, watoto wetu wakarejezwe, yani amani ionekane, upendo upatikane kila mahali, kuwe na uadilifu katika kaunti yetu ya Kilifi na taifa lote la Kenya kwa ujumla.
ili nchi yetu na kaunti yetu ikaweze kupata uzima, watoto wetu wakarejeshwe, amani upendo upatikane kila mahali, kuwe na uadilifu katika kaunti yetu na taifa letu la Kenya kwa
Kama unakubali sema amen.
Amen.
Kwa mambo, what is social in Kiswahili?
Mambo ya kijamii.
Mambo ya kijamii.
Mambo ya kijamii.
Mambo ya kijamii. Hospitali zetu hazina madawa. Ha?
Utu pale kwa kutibiwa wagonjwa. Utu ule wa
Ule utu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu watu wengi ambao wamefanya kazi ya udaktari hawana mwito wa udaktari, wametafuta kazi. KT yuko hapa anafanya kazi journalism na anaifanya na moyo wake wote, kwa sababu ameitwa, anataka, anasikia mwito wa kufanya hiyo kazi. Kuna wa sisters, kuna manasi, utakwenda kuta mahali watu wamekaa na wanaongea juu ya mtu. I had it juzi kule nimetoka. Ameenda mgonjwa, ameangaliwa, alafu anaanza kuongea juu ya huyo mgonjwa kwa lugha ya Kikwamba yule mgonjwa haielewi. Kana kwamba anasema sio akifa tumepunguza shida katika taifa hili. So katika mahospitali yetu watu hawajali, madaktari hawajali, hawatakupima vizuri. Lakini Mungu naomba leo atusamehe kabisa.
Yes.
Tunapomrudia, kwamba tumemrudia, urujezo wake ukija kwetu tukaweze kuwa watu ambao tumepona. Maana Yeremia amesema niponye nami nitapona, niokoe nami nitaokoka.
Hallelujah. Amina.
Umuhimu ni kule kwa moyo. Na leo na aji ama nauliza madaktari, nauliza wanaofanya kazi katika maofisi mbalimbali ya serikali, hata wale wanaokwenda sokoni kununua vitu na kuuza, pia nao wawe na moyo wa uadilifu wa kumcha Mungu.
Yes.
Wanapomcha Mungu hawatafanya vitu ambavyo si vya sawa sawa. Jua kusudi lako la dunia hii. Kwa nini Mungu amekuweka hapa duniani? Hauko hapa kwa makusudi yako mwenyewe. Maana makusudi yake Mungu akiisha, maziwa ataenda. Maziwa ataenda. Auntie Grace atakuja, daddy ameenda. My purpose will have been fulfilled. Lakini roho yangu nairejeza kwa Mungu.
Amina.
Maisha yangu namwachia Mungu.
Yes.
Anifuate yeye, awe na mimi, aniongoze. Alafu baada ya kila kitu nijijue mimi ni nani na nimetoka kwa nani. Kwa sababu unajua kwamba unajua mara nyingi tunasema kwamba baba na mama ndio walionizaa, si ndio? Mimi ni baba na mamangu, si ndio? Si ndio hivyo? Ni kweli kabisa. Kwa mipango ya kwamba ukae dunia hii ni yeye, babako hao wazazi wako. Lakini kweli kwamba sisi sote, hata huyo babangu, si nimesema babangu alikufa. Alikufa na kazikwa na mchungaji. Wakati wa babangu ulipofika wa kuondoka dunia hii, mwenyewe alikuja akamwambia twende zetu. Alikuja sema nataka vyangu. Mimi mwenye mali nimekuja kuchukua mali yangu. Ama mwenye ng'ombe yake huko amemfugia ng'ombe mtu, Brother Clement, akija kwako utamkataza ng'ombe yake?
Ah, tampa, tampa.
Ha?
Taka kama ni usiku.
Utampa?
Yake.
Maana ni yake na amejua kwamba hii ni yake, amefuata mali yake.
Yeah.
Ndivyo sisi tukijua kwamba tumetokana kwa Mungu na maisha yetu tunayoishi duniani yanatokana kwake, tujiregeshe kwake na tumwambie Bwana, tuko hapa siku ya leo, nataka uturudishe kwako. Na nasema kwamba usiku wa leo, Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 kwamba ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutunu, Bwana atarudisha vile ambavyo wewe mtu wa Mungu naye unisikia, vilivyokupotelea hujui vimeenda wapi. Umeambiwa umerogwa, umeambiwa umefanya mambo magumu, mambo hayawezekani, unaambiwa nyota yako imechukuliwa na wachungaji, waombezi tapeli na wachungaji tapeli. Unaambiwa utoe sadaka ya kuteketeza, sadaka ambayo itakuumiza wewe ndio uone muujiza. Hakuna mchungaji anayefanya muujiza, anayefanya muujiza ni Mungu mwenyewe.
Ah, yes.
Na Mungu kama hatakubali, mwaziwe nitaomba niwekee mtu mikono na miguu, hatafanya lolote. Maana isipokuwa Mungu amekubali, hakuna kitu kitatendeka.
Hallelujah.
Lakini nasema hivi, wewe unayesikiza huko, umerogwa, umesikia habari za kurogwa, usiku wa leo ni kurejezwa kwako.
Mhm. Amen.
Hallelujah.
Usiku huu wa leo tunaponena neno la Mungu linaingia kwenye moyo wako, na dawa ya kwanza ni kuokoka.
Mhm.
Baada kama haujaokoka na unapitia madhambi, mambo mengi sana, pengine umerudi nyuma hapo ulipo, Dawa ya kupata kuanza kumcha Mungu ili baraka za Mungu zikufuate, urejezo kamilifu uje kwako, ni kuokoka.
Mm.
Kuregesha nafsi yako kwa Mungu, umjue Mungu wako katika roho na kweli. Ukishamjua Mungu, mengine yote uliyopoteza yatakurudia.
Mm.
Na najua kuna wengi huko wanalia, ndoa zimeharibika. Unataka ndoa yako iponye, muachie Mungu, mche Mungu, maana Mungu ndio mwenye ndoa zote.
Hallelujah.
Watoto wamepotea nyumbani, mwambie Mungu usiku wa leo, Baba, naomba urejeshe jamii yangu ili wakaweze kukujua wewe. Shida ni kwamba jamii hazitaki kumjua Mungu. Watu wako tayari waende kwa waganga wakatengeneze ndoa. Ndoa sio dawa, haitengenezi ndoa. Uchawi hautengenezi ndoa. Pengine kuna mchawi anakusumbua usiku wa leo, ukimwamini Mungu, ukimcha Bwana, ukimcha Mungu, ukiwa na hofu ya Mungu, Bwana akikurejeza kwake, huyo mchawi wako anayekuroga kila mara atakuwa watchman wako.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Atakuwa watchman wako, atakuzunguka akilinda nyumba yako saa 12, umwambie wafanye nini hapa, toka uende zako mbwa wewe. Hana kitu.
Oh yes.
Hana kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, hallelujah.
Amen.
Amen.
I'm saying the Holy Spirit one is in control.
Yes.
Kila kitu kwenye majumba yetu, kila kitu kwa biashara zetu, ile ambayo imekufa, unasema biashara yako imekufa. Na sisi watu wa Kilifi County tuna hofu kufanya biashara. Tukiona wakati umebadilika, tunasema biashara yangu, baada ya kumtafuta Mungu tunasema imerogwa, hata twafunga kabisa. Ndio umasikini po.
Mm.
Umaskini huu karibu.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba kama tumekubali leo, tumetubu na tunarudi kwa Bwana, urejezo wake ni thabiti.
Amen.
Urejezo wa Mungu kwa sisi kurejea kwa Mungu uko timamu. Yaani Mungu ametayarisha njia. Usiku wa leo hii, kesha hii ya leo, kesha hii ya leo, kesha hii ya leo, kila mahali pameanguka panainuka.
Yes. Yes.
Yes.
Palipo na bonde linaondoka.
Yes.
Palipo na mlima unashuka chini.
Yes.
Kila shida ambayo mwanadamu yuko nayo, kwa ombi hili Bwana anakurudishia vyote.
Hallelujah.
Anakurudishia afya njema, anakurudishia jamii njema, anakurudishia ndoa njema, anakurudishia kila kitu ambacho umepoteza, kila ambacho amesema wamekichukua.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Leo usiku huu katika jina la Yesu kinakurudia wewe,
Amen.
kinakurudia kwa sababu Bwana yuko tayari kuturejeshea kile kilicholiwa, kile kilichopotea.
Amen.
Pengine umejaribu kufikia miaka mingi sana, ni maono umekuwa nayo, unaanzisha kitu, shetani anakuja kukichukua. Hata shetani pia leo anapiga magoti, maana watu wa Mungu wanarudi kwa baba yao.
Amen.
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 Watu wa Mungu wanarudia Mungu wao,
Amen.
Amen.
na Mungu anawarudia watu wake. Ndio anasema kwamba nirudieni nami
Yes.
Mm-hmm.
nitawarudia.
Amen.
Rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yetu.
Mm-hmm.
Turarue mioyo, tumerarua mioyo yetu. Sasa tumwambie Bwana, tuko hapa, tuko tayari kukaa na wewe, tuko tayari ukatuongoze, tuko tayari tushike mkono wa kulia, tutembeze jinsi inavyokupendeza wewe. Na tunapofanya hivyo, Mungu wetu, ile mvua ambayo hainyeshi itanyesha.
Amen.
Ile mvua ambayo hainyeshi itanyesha.
Hallelujah.
Baraka zitatufuata. Kwa nini?
Amen.
Jua la haki litatuangazia na haki yetu itatuangulia mbele, na utukufu wa Mungu utatufuata nyuma.
Amen.
Isaya 58 na kifungu cha 8. Utukufu wa Mungu utafuatana na sisi. Lakini sharti siku ya leo moyoni mwako umrudie Bwana, ili Mungu naye ukifanya hivyo, Mungu atakulishia mali yako.
Amen.
Amen.
Mm-hmm.
Na mimi naona watu usiku wa leo wanarudi kwa Mungu.
Amen.
Ona hisi kabisa kuna watu kule nje, hatua ya kwanza wanataka kuokoka.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Kule nje, hatua ya kwanza watu wanataka kuokoka ili wapokee miujiza, ili warudishiwe vile ambavyo wanataka.
Hallelujah.
Hatua ya kwanza wanafanya ni kuokoka. Hatua ya pili, wako tayari kupokea vile vilivyopotea, naye Mungu yuko tayari kumwaga juu yao.
Mm.
Mungu tayari kumwaga juu yao usiku huu wa leo. Oh, haleluya, haleluya,
Amen.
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 haleluya.
Amen.
Nasema ni wakati wa urejezo.
Ni wakati wa urejesho.
Glory to Jesus.
Huu ni wakati wa kurejeshewa mali zetu,
Yes.
Amen.
ni wakati wa kurejeshewa afya zetu. Magonjwa yaende, Yaani michezo michezo kanisani iishe. Ndani ya maisha ya mwanadamu umeokoka, simama na wokovu wako. Maana paka katika wokovu wako Bwana atakupigania.
Amen.
Yeremia alipolia, niponye Bwana nitapona, niokoe nitaokoka. Jambo la kwanza mimi nasema muujiza wa kwanza kwa mwanadamu ni wokovu. Nilipookoka, ule muujiza ulipokuja wa wokovu, nimeshinda yote kwa sababu ya neema yake ya wokovu. Na watu wa Mungu siku huu wanashinda yote, na Bwana anawarejezea. Anasema vikombe nini vanzi zenu, mabakuli yenu mtayajaza na mvinyo mpya, mtakula mpaka mtosheke. Tutashiba kwa sababu Mungu amesema leo narudishia vyote vilivyopotea. Tunarudishiwa. Oh, mwambie jirani yako tunarudishiwa.
Tunarudishiwa.
Mwambie tena.
Tunarudishiwa.
Huko nyumbani mwambie mke wako tunarudishiwa.
Tunarudishiwa.
Mwambie jirani yako tunarudishiwa.
Tunarudishiwa jirani.
Mwambie yule ambaye ni adui yako narudishiwa mimi.
Wewe adui yangu unarudishiwa.
Biblia inasema ni Zaburi 23, anasema ya kwamba wewe Bwana unaiandaa meza mbele ya nini?
Ya watesi wangu.
Ya watesi wangu. Inaregeshwa.
Yes.
Inaregeshwa. Kama umekuzoea kula sima na mzungi, kutoka sasa ni sima na nyama.
Yes. Yes.
Yaani kunaregeshwa tu. Afya njema, vyakula vizuri, mavazi mazuri, watu wa Mungu wawe warembo, wapendeze, maana Mungu akiingia mahali anabadilisha kila kitu.
Yes. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Shauri yako, shauri yako, sema kwamba mwaziwe hafai, ni wewe kwako sifai, lakini kwa Mungu ni mutsunyu sana.
Na Mungu anapenda mambo mazuri.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa Mungu huniwezi wewe, hunifikii, hunishindi wewe,
So new.
Yes.
wajisumbua na mawazo yako duni.
Yes.
Mimi kwa Mungu nafaa mno.
Yes.
Kwa nini nilikubali akarudishia vyote, na najua naendelea kunirudishia, hata vile ambavyo vimebakia vinakuja tena.
Yes.
Miaka mingi sana ya kuishi duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Miaka mingi ya kuishi.
Yes.
Kwa nini naregeshewa? Na nikitoka hapa miaka yangu imepungua 15.
Amina.
Yes.
Sasa 6:16.
Imepungua miaka 15. Kwa sababu nimekuambia ule ukweli. Mungu akusaidie usiku huu.
Amen.
Mungu ayabariki maisha yako. Oh, haleluya. Amen. Na Mungu awabariki.
Amen.
Bishop, umesema kuwa kuna ile hatua ya kwanza.
Yes.
Sijui kama tufanye hilo ombi.
Hiyo ombi, hiyo ombi.
Tufanye hilo ombi.
Uko pale nyumbani kwako na mke wako una matatizo mengi. Nimekuambia hatua ya kwanza, muujiza wa kwanza ili Bwana akurudishie ni kuokoka. Yeremia alisema niokoe nami nitaokoka. Tena anasema niponye nami nitapona. Alijua uwezo wa Mungu kwamba Mungu anapotamka jambo linatendeka. Uko pale umeteseka na magonjwa, uko pale unalia usiku na mchana. Dawa ni wokovu kwanza. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa uko pale unajijua. Tena uniambie ama utuambie kwenye studio baada ya maombi haya. Pale ulipo, funga macho yako, tuombe pamoja mimi na wewe. Tuseme maneno haya. Bwana Yesu, usiku wa leo nimelisikia neno lako la urejezo, na kurejeshwa kwangu kwako wewe ni kukuamini wewe.
Siku wa leo nimelisikia neno lako la urejesho, na kurejeshwa kwangu kwako wewe ni kuamini wewe.
Usiku huu na kuachia maisha yangu, uyaokoe Bwana.
Siku na kuachia maisha yangu uyaokoe Bwana.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, unifanye kuwa makao yako, ukaniongoze.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, fanye kuwa makao yako, ukaniongoze.
Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha watenda dhambi, uliandike jina yangu kwenye kitabu chako cha uzima, uzima waliosamehewa na wewe.
Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha watenda dhambi, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha
Damu ya Yesu initakase, initakase. Shetani, ninakuacha na kazi zako zote, na kukataa na matendo yako yote, hautanitumia tena. Nimeenda kwa Yesu sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa ombi hili na sadiki moyoni mwangu, Yesu ulikufa, siku ya tatu ukafufuka, na kwa kinywa changu ninakiri moyoni mwangu, nimeokoka, nimeokoka kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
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 Umeomba ombi hili? Umeomba ombi hili? Piga simu kwa studio, namba umepewa tayari, unazijua.
0727499744 ndio nambari ya kutupata kwa sauti. Kama umeomba ombi hili, tupigie simu ama tutumie jumbe fupi kupitia 0727500511.
Na ukifanya hivyo, nitakuombea sala maalum ya urejezo kwamba Bwana awe na wewe siku zote.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Nasema amen.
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 Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Damu
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ya Yesu,
Damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Zimeshindwa na Yesu, haleluya, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Za mapepo
Zimeshindwa na Yesu, haleluya, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Nataka nisome jumbe. Kuna jumbe ambazo zimeingia hivi sasa. Kuna wale wamesema wameweza kumrudia Yesu. Anasema nimeomba ombi hilo, naitwa Jembe Mauzo. Anasema nimeomba Lucy kutoka Maweni Malindi. Anasema naomba urejesho kwa ndoa yangu na kazi. Nimeomba ombi hilo, Julius toka Msabaha. Anasema Vincent kutoka Kipangajeni, balozi, kwa balozi nimeomba ombi hilo. Alafu anasema naomba sahihi, nimegeuka kwa Mungu. Anasema nimeomba ombi hilo, niko ndani mpaka tamati. Neema. Anasema Sarah kutoka okay, amebarikiwa. Priska Dama, nimeomba ombi hilo. Alafu anasema nimekuwa pamoja na nyinyi kwa hilo ombi. Joseph kutoka okay, Kuna SMS imeenda hiyo, lakini kuna hawa ambao wamesema wameomba ombi hilo. Edith, nimeomba ombi hilo aliloomba Bishop. So kuna watu kama 10 hivi wamesema.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Na nikiangalia pia katika mtandao wa Facebook, kumbuka tuko live kwenye page ya Lulu FM 97.1. Namwona Agnes Karembo hapa ana stream live kupitia mtandao wa Facebook, anasema kwamba Likoni niko hooked kwa sana. Pia anasema kwamba God bless you people for this work.
Yes.
David Mogaka anasema kwamba watching online from Bomorito, Nyamira County.
Hey.
Anasema kwamba Harusi Kenga anasema kwamba amen amen, wakati wa urejesho mambo yatabadilika.
Hallelujah.
Mwingine anaitwa Ruth Mwangi wa Gikiro anasema kwamba tuned. Asante sana pia kwa kuzungumza nasi. Nikiangalia pia wengine ambao wanatufuatilia katika mtandao wa Facebook, Emmanuel Amani anasema kwamba nimeingia ndani pia na usingizi umepotea, kesha ina utukufu wa Mungu kweli.
Hallelujah.
Magufuli Jikono Jandama anasema kwamba Waitete huyu wa Tanzania anasema kwamba twende pamoja mwanzo mwisho. Harusi Kenga pia anasema kwamba hakulaliki huku. Baadaye Elvis Baya aongeze sifa, aongoze sifa, ndivyo anavyosema.
254.
Haya, Priscus Omboya anasema kwamba kutoka Mbamba na wapata ni Bamba ama ni Mbamba? Ameandika Mbamba huku.
Bamba.
Huyu ameandika Mbamba. Anasema kwamba nawapata vizuri sana Lulu FM pamoja hapo studio. Emmanuel Amani anasema kwamba wapi solo gitaa jameni. Haya, mwingine anasema kwamba hapa ni baraka kwenda mbele. Mariakani Barracks tuko locked. Anaitwa Alex Msafi huyu.
Yes.
Misa Boy MC anasema kwamba nategea nikiwa Mariakani Barracks pamoja na familia yangu hapa, hakuna kulala mpaka asubuhi.
Hallelujah.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na niko na wimbo mpya. Haya, umetoka studio. Kama uko na huo wimbo unaweza kutuma kwa email musiclulufm@gmail.com, musiclulufm@gmail.com. Unaleta wimbo ambao utakuwa unatuma wimbo huo kupitia hiyo email. Elizabeth Kadzo anasema kwamba niko ndani ndani ya kiraho, hakuna kulala. Mtumishi Lazarus anasema kwamba nabarikiwa nikiwa Mangani, bado niko macho, niko na nyinyi mpaka kokoliko.
Yes.
Haya, anasema pongezi waimbaji na waona. John Baraka Baraka anasema kwamba niko ndani ndani kabisa ya mkesha, naomba mniombee, niko na homa la mafua, sijahisi vizuri, ni borohoa rakunde za kuhalaza mjena heri huyu. Haya, Rose Zame anasema kwamba pamoja nikiwa bedroom na dada zangu na mami na wategea kwa sana hadi che mkesha hoye.
Oh yeah.
Mkare Junior anasema kwamba nategea nikiwa Watamu, niko ndani ya mkesha hadi asubuhi. Haweka Chesidi anamba pamoja nabarikiwa na huyo Ngoi, huyo Ngoi ni sijui, amesema Ngoi. Anasema kwamba Smatie K be blessed, na huyo wa aya hapo binti hiyo inaweza. Haya, ametajwa binti. Luzaria Michael anasema kwamba wa second generation hawa watu wa Tanzania wana majina ya kilingelinge. Haya, Lamek Ngosi, ndivyo anavyosema. Nicholas Opuya pia anasema kwamba ilikuwa ni Lulu pekee. Hizi jumbe nyingi. Watu wa Facebook waisi wamechangamka.
Yes.
Halo rafiki. Naam, tunazungumza nani kutoka wapi?
Naongea na Samson Kalungu kutoka Sabaki Chadema.
Naam, Samson.
Nataka niombee watoto wangu wakifika shule, kitabu hawaoni, sasa nataka muombee.
Amina, tutakuombea.
Wakifika shule wanasinzia kabisa, hawaoni kabisa, sasa ile shule naanza kabisa watoto wangu. Nataka waombee. Samson kutoka Sabaki Nairobi. Hapa Jimba Morenga Nairobi.
Shukran sana pia kwa kuweza kuzungumza nasi, tutaweza kuomba pamoja na wewe. Nambari ya simu ni 0727 499744, nambari ya SMS 0727 500 511.
Sasa Bishop, tutafanya hilo. Umesema wakituma jumbe watafanya special prayers.
Yeah, na tuombe na kila mmoja restoration.
Sawa sawa. So kuna Edith, kuna Priska, kuna Neema, Vincent, Julius, Mumbi, Kalama, alafu kuna Rose, kuna Joseph na kuna Alice.
Si tumpigie Bwana Yesu makofi jamani.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mahali ambapo Mungu anasifiwa na kutukuzwa kama wakati roho nafsi moja imemrudia Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Wakati mwanadamu anakubali kumrudia Mungu kwamba mimi nataka nimemrudia Bwana. Si kuna ule wimbo anasema narudi. Narudi. Hebu tumuimbe huo wimbo, narudi kutoka mbali. Huo narudi. Narudi kutoka mbali.
Nimetembea mbali,
Sasa narudi.
Watu wamerudi.
nilipoteza miaka mingi,
Sasa
Bwana ameshawakubali hao. Haleluya. Wacha tuombe, tumwamini Mungu, tuombe pamoja. Bwana Yesu na Roho Mtakatifu, nakushukuru. Umekuwa nasi kipindi hiki cha urejesho.
Yes, Bwana.
Umenena watu wako Bwana, ili wakaweze kurudi katika njia zako, kama unavyosema kwenye kitabu cha Yeremia 6:16 kwamba watu wanapofika kwenye njia panda wazulie njia zile za kale wakazijue. Ijapo wengi walikataa, lakini kuna baadhi yao 10 wamekurudia wewe Bwana. Nabariki maisha yao, kwamba Bwana kila mmoja ambaye amesikia neno hili na ameamini, urejezo wako kwake ukaonekane. Amekurudia wewe, amekukubali wewe, Mungu mwenye uwezo, Mungu unayefurahiwa na unayependa roho za watu. Bwana, njia zako wakazijue, waongoze katika njia za haki, waongoze kwenye njia yako ya utakatifu. Bwana, wasipotee, bali wakuone wewe ukiwa Mungu wao, na katika kila jambo njia zako zikaweze kuwa wazi kwao, hawatapungukiwa kwa sababu ya kuamini wewe, katika jina la Yesu Kristo. Jamii zote naomba upendo ndani yao, naomba msamaha kwa kila mmoja, wakasikilizane, wakakubaliane, na uponyaji uonekane katika jamii zetu. Ndoa Bwana ambazo zinahangaika, ndoa ambazo hazina msimamo, ndoa ambazo zina shida, usiku wa leo naomba urejezo wa ndoa hizo katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana mke yule, mume yule, watoto wale wakaweze kuwa na kanisa jema nyumbani, wanapokuja kutana katika jamii ya Mungu, ukuu wako kaweze kuonekana. Tunahitaji utukufu wako ndani ya jamii hizi katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru. Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe unasikia maombi ya watu wako, tena wewe huyajibu maombi yako ya watu wako. Kanisa lako ni nyumba, ni jamii yako. Yesu, wewe ndio kichwa cha kanisa, wewe ndio kiongozi na unapendezewa wakati kanisa limepona. Ndio maana nikasema kwamba jamii ndani ya kanisa inapopona nyumbani kwao, wanapokuja kukutana ndani ya hekalu la kukutana, Bwana wewe utaonekana katikati yao. Magonjwa yatapona, waliofungwa watafunguliwa, waliolemezwa, waliogandamizwa watakuwa huru, nyororo wafunga kwenye mikono na miguu zitakatika. Watu wako watapata uhuru wa Mungu, maana unarejeza uzima wako siku ya leo juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Naomba kanisa lako Bwana, utukufu wako uliopotea, nguvu zako zilizotoka, wema wako ambao hauonekani, ukarudie ndani ya kanisa lako, ili watu wako wakaweze kuwa na sifa ndani ya mioyo yao na kusema kwamba siku hii Bwana amenitendea haya. Tunakushukuru maana tutasikia shuhuda mbalimbali kuhusu yale ambayo umeyatenda usiku wa leo ndani ya jamii, ndani ya kanisa, ndani ya mtu mwenyewe binafsi. Umetenda mambo ya ajabu. Taifa letu tunaliweka mbele zako. Tumesema kwamba taifa bila Mungu, taifa ambalo linaangamia. Taifa lisilomjua Mungu, taifa ambalo halina kuendelea. Uchumi unapotea, mambo mema yote hayaonekani. Badala yake, badala ya kuwa na mchanga wa rutuba, unamea mawe. Lakini Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, usiku wa leo, kwa toba na kwa kurudisha wewe, kurudisha vyote, naomba Baba, nchi hii itapona, ardhi itapona, watu wanapona, viongozi wetu, naomba Rais Uhuru kwa ajili ya Rais Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto, naomba wape hekima, mawaziri wape hekima, wape hofu ya Mungu, wape kumcha Mungu, kwamba Bwana maisha yao yatabadilika, watakuwa na kilio ya mioyo yao pasipokuwa na uongozi wa Mungu kwa ajili ya taifa hili, wakaweza kusimama, kuwe na amani, kuwe na utu wema, na pia kuwajibika kwa kila jambo. Kila mtu aliye kiongozi kwenye mamlaka maeneo fulani akasimame na kuwa anaweza kuwajibika kwa kila jambo. Jina lako likatukuze, utu wako katamalaki, roho wako akaongoze.
Bwana, nasimama nikiomba ya kwamba katika taifa hili kule kwenye ikulu Nairobi, Bwana, ikulu Nairobi, tunyoshe mikono tuelekeze Nairobi, angalia Nairobi kule iliko, nyosha mkono wako pelekeza huko.
Yes.
Tunatuma neno lako katika ikulu ya Nairobi, tunalituma neno lako kwa ikulu ya Nairobi kwamba Bwana, rais wetu anapoketi atakuwa na hekima yako, hofu Roho wa Mungu atajaa ndani ya nyumba ile, kwamba kila anachokifanya atakifanya akiwa anamwogopa Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Yes.
Amani yako ikatawale maishani mwake, amani iwe pamoja na viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati amani, wewe Mungu unapotamalaki State House, amani itapatikana, kutakuwa na urejezo wa kutosha, taifa hili litainuka, heshima yake itapatikana, kila kitu kitakuwa chema katika jina la Yesu Kristo. Leo watu wanauana kwa sababu ya kutokumjua Mungu, lakini asante, atatoa sheria ambazo zinatokana kwa hekima yako na maisha ya watu wako yatakuwa mema. Kwa ajili ya uchumi wetu Baba, naomba viongozi wetu walio katika mamlaka mbalimbali wakaweze kuwajibika, wakaweze kuwajibika, wakaweze kuwajibika, wafanye yote bila uchoyo na utu, wakijua kwamba Bwana umewaweka hapo kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mwongozo mwema. Unarejeza ile ambayo imeibwa, ile ambayo imeibwa imetolewa nje ya taifa hili, iwe ni pesa, iwe ni mali gani, Bwana inarudi katika jina la Yesu. Maana unaregesha uchumi wa Kenya, hautadidimia. Uchumi wa Kenya utaongoza uchumi wa kwako Bwana, na watu wako watasimama wakimtumikia Mungu. Na nena hili maana umeongea, watarudia Mungu kwa kulipa fungu zao za kumi, watamrudia Mungu kwa kutoa sadaka zako, watamrudia Mungu ndani ya mioyo yao kumheshimu na kumwogopa Mungu maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya jamii Bwana, kunayo mambo mengi. Mahospitali yetu yamekosa madawa kwa sababu ya ufisadi, yamekosa madawa kwa sababu ya ufisadi. Hakuna kitu kinachoendelea. Watu wamesahau makusudi ya Mungu juu ya maisha yao, na wamesahau ya kwamba wao wametoka wapi, kwamba wao wako ndani ya Kristo, lakini hawajui wametokana wapi. Damu yako Yesu ikaweze kufunika taifa letu. Damu yako Yesu ikafunike watu wa Kenya. Damu yako Yesu ambayo imeweka msalabani, inayonena agano jema kwa watu wako, ikadhihirike na watu wako wakamuone Mungu.
Yes.
Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba usiku huu Baba, natangaza urejezo taifa lote la Kenya.
Yes.
Natangaza urejezo Kilifi County, kimtu binafsi, kijamii, kanisa, kitaifa, kiuchumi na hata kwa hali zote za kijamii. Wacha Bwana ukaonekana. Wale waliookoka usiku wa leo, naomba neema yako ikawatoshe, uwapiganie, uwatetee, waepushe na mikono yote mibaya. Nimenena kwamba wachawi watakuwa askari wao wa kuwalinda usiku kucha, kwa sababu unawafunika na damu ya Yesu na uwepo wako pamoja nao. Wazunguke na ukingo kama vile shetani alivyoona ukingo wako juu ya mtumishi wako Ayubu. Wacha ikatendeke hivyo. Asante kwa kila mmoja kwa kusudi hiyo hii Baba. Usiku wa leo ni usiku wa furaha na wa amani na wa ushindi. Asante kwa kurejesha vyote ambavyo tumepoteza, tumevipokea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.
Amen. Amen and amen.
Amen. Hallelujah.
Sasa kwa wale ambao wameweza kuomba ombi hilo, tutakuwa tunachukua hizo SMS alafu tutakuwa tunawakabidhi na Biblia ili waweze kuanza safari hii ya ukombozi.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutawasiliana nao jinsi ambavyo watapata Biblia hizi, alafu tutaweza kuwakutanisha pamoja na wachungaji, alafu pia tuweze kuona watasonga vipi mbele.
Amen.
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 Sawa sawa, msikilizaji, 0727500511, zidi kututumia jumbe, zidi kututumia mahitaji yako, maanake katika awamu inayofuata tutakuwa pia tuna mambo na ushuhuda yale ambao kufikia hadi sasa Mungu ametenda kupitia kwa shuhuda mbalimbali ambazo utakuwa unatuma. Alafu kisha kuna mama ambaye alikuwa amesema anafukuzwa kutoka kwa nyumba yake, anaitwa Susan. Nimepata SMS hiyo, anaitwa Susan kutoka Mombasa. Alisema naomba mniombee, niko na majaribu maishani mwangu, hata saa hii mwenye nyumba amenipigia kesho nitoke kwa nyumba yake.
Na sijajua naenda wapi na niko na watoto. Alafu pia aliongeza hapo kuwa kuna ndoto chafu pia inamsumbua. Sawa sawa. Susan, tunataka kujua labda hiyo rent iko pesa ngapi? Hiyo rent iko pesa ngapi? Manake kunaye ambaye amejitolea kuweza kujua rent ni pesa ngapi, alafu tuweze kuwasiliana zaidi kuhusiana na hiyo rent.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesha hoye.
Oye!
Abarikiwe Yesu. 0727499744.
Naam, 0727499744 nazungumza nasi hapa, na kuna wengi pia nikiangalia katika mtandao ule wa Instagram, awali walikuwa wameweza kutuma hizi prayer request zao, na itakuwa ni bora zaidi tuweze kuangalia pia walikuwa wamesemaje. Kuna rafiki yetu mmoja hapa anaitwa Mawia Peter, anasema kwamba prayer request, my mom underwent a toe articulation process last month and she hasn't fully recovered. The point where the toe was removed hasn't dried up. I would like you to pray for her, for healing and drying of that toe, and cancel any further complications that the enemy is trying to cause. Thank you and God bless you as you stand with me in that. Ndivyo anavyosema.
Sawa sawa.
Na pia nikiweza kuangalia pia kuna mwingine hapa anaitwa Misa De Alex anasema kwamba anahitaji maombi, nimekuwa nikijikuta nikiingia kwenye majaribu, naomba maombi pia kwenye huduma yangu ya uimbaji kupitia ule mtandao wa Instagram.
Sawa sawa. 0727499744, 0727 itwaje 500 511. Mkesha hoye!
Oye!
Haya, usingizi ukome.
Toke.
Anasema nimeomba ombi hilo, naamini Sofia Roka. Bado kuna watu wanasema kuwa wameomba ombi hilo, wako wengi bado. Tupe pambio. Kuna mmoja anaomba pambio. Pambio zinakaa mkuja. Anasema tafadhali muniombee nipate school fees ni join college. Anasema asifiwe watumishi wa Mungu, shabiki mpya Kiringi Tune kutoka Mazayani, nikiwa na mke wangu Kadzo, tumeokoka, Yesu ni Bwana, tuko ndani ya mkesha hadi majogoo, mbarikiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Anasema naitwa Juliet, my prayer request ni muniombee nipate kazi, manake nimeapply nyingi na sijafanikiwa. Anasema mkesha Igwe Igwe.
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 Nampata nikiwa Malindi, Kenya. Sauti yenu yote yaniingia masikioni mwangu, nanyi hadi tumalize pamoja. Steven Nguma. Aya, sawa sawa. Mkesha hoye!
Oye.
Oye.
It's a wonderful night. God bless you all. Pamoja mpaka che. Shabiki mgeni Jackson Chawi Jomvu nyumbani,
Ah,
Okay.
County 001 huko.
mtaani. Yes.
Anasema naona utukufu ndani ya Lulu FM, anategea nikiwa maeneo ya Kiraho. Shabiki mgeni Benjamin Nyambu, mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema mkesha hoye,
Oye.
Oye.
maombi yenu. Okay, SMS inakataa kuhanga. Yeah, maombi yenu, Mungu anifungulie mlango niweze kupata school fees ili niweze kuendelea na masomo yangu ya college. Masha Vihingoni.
Okay. Nikiangalia pia hapa kuna ujumbe wa Dr. Mathole anasema kwamba asije mkalala lakini utukufu hadi utukufu. Ndivyo anavyosema.
Hallelujah. Salimie doctor.
Gladys wa kwa Chocha pia anasema kwamba yupo anategea bado yuko macho kupitia mtandao wa Facebook. Hapa namwona Salim Rampo anasema kwamba ni shabiki mgeni. Salim Konde na mtegea ni kutoka kule Marereni, niko nanyi hadi che.
Yes.
Asante sana. Kupitia Facebook pia Elias Kahindi anasema kwamba mkesha hoye.
Oye.
Yohana Juma Joni anasema kwamba naona tunaendelea vizuri, ndivyo anavyosema, na tunaendelea vizuri hapa studio. Natumia kwamba pia urafiki unaendelea vizuri pale, usije ukawa umesinzia kidogo. Patrick Konde anasema tuko pamoja, niko ndani mpaka che. Naitwa Charity Charo. Eunice Ponda anasema kwamba nategea nikiwa ugaibuni, nabarikiwa na hilo neno. Haya.
Najua watu wamepotea hapo ulivyosema ugaibuni. Hakuna mtu ameingia.
Yuko nje ya nchi. Anthony Ngala anasema kwamba tuko pamoja mpaka che. Matiko Pauline anasema kwamba niko ndani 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 kabisa kupitia Facebook. Chigiri wa Mkawamoto anasema kwamba kwa chapa Mkawamoto nabarikiwa. Bob Dennis anasema kwamba we thank God, kesha iko sawa. Mugambi Akon Wamuru anasema kwamba in MC Daktari anasema kwamba Baulala ndani. Mwingine anasemaje hapa? Njenga wa Kuendeka anasema kwamba Thika Thika present. Shukrani sana pia kusema nasi kupitia mtandao wa Facebook. Agnes Ruben anasema kwamba nategea nikiwa Kitui County. May the Lord God bless you all, ndivyo anavyosema.
Amen.
Janet Sidi pia anasema kwamba niko USA nafuatilizia online, baraka tupu, ndivyo
Oh, wow.
Amen.
anavyosema. Kalimbo Kalimbo anasema kwamba nabarikiwa nikiwa Likoni.
Misikiti miwili. Mungu awabariki wana Lulu FM, ndivyo anavyosema. Joseph Afande anasema kwamba Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba nategea nikiwa doria, napongeza kipindi, na hapo ndio jumbe zangu zimepotea, lakini wacha tusikie sauti. Alo rafiki, 0727499744, tungependa sana kusikia sauti yako, unazungumza nasi. Alo rafiki.
Yes, rafiki.
Naam, tunazungumza nani kutoka wapi?
Madam Yelo Yelo hapa ndani ya mkesha.
Naam.
Haujageuka green green.
Ehe.
Eh?
Haujageuka green green, bado uko yellow yellow.
Ah, bado niko yelo yelo tu ndani ya mkesha, niko nanyi hadi tamati.
Amina.
Amina.
Haya.
Shukran sana.
Okay, asante sana. Kumbuka hashtag ni Mkesha on Air. Au unaweza kutupata pia kwenye mtandao wa Instagram @lulufm97.1, au unaweza kustream live kupitia www.lulufm.co.ke.
Bishop, tumalize.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao kwanza wametoa maisha yao. Hiyo mimi imenigusa sana. Nasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Na kwamba usiku huu wa leo uwe kumbukumbu kwako kwamba Yesu amekurudishia kila kitu, ama Mungu Baba amekurudishia kila kitu. So nataka tu nitamke baraka juu ya kila mmoja wetu. Tuombe tu kwa baraka. Baba, nakubariki sana kwa sababu ya mapenzi yako. Umeona nasi na umetulishia vyote. Nakushukuru kwa sababu watakushuhudia wewe ndani ya makanisa, watakushuhudia wewe katika maeneo mbalimbali kwamba vyote walikuwa wamepoteza, Bwana umewarudishia. Umewarudishia afya njema, umewarudishia vyote ambavyo vilikuwa vinaonekana kwamba havitaonekana. Wacha Mungu wa utukufu kila mmoja anene juu yako, anene juu yako. Taifa letu umeliponya. Mahospitali yetu Baba umewapatia wafanyaji kazi ambao watajali maslahi ya watu wengine. Upendo, msamaha wako ambao utakuwa juu ya watu wako. Mungu, watu watakuona wewe wanapotoka, wanaporudi. Vyote vimetendeka, jina lako likaweze kuinuliwa. Nakabidhi vyote mikononi mwako na kuendelea uendelee nasi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tumeomba.
Amen.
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 Mungu awabariki mno.
Amen, amen, amen. Pia ingekuwa bora tuweze kutambua wana The Awakening Malindi wakiwa hapa ndani ya studio pia na Team Lulu tukiwa pamoja tukiweza kushiriki katika hili, wamekuwa baraka sana, na pia rafiki zidi kutegea moja kwa moja, lakini kwa sasa tulikuwa tunapata wimbo wake Gloria Muliro anasema narudisha.